Ama umeniuliza kuhusu kinachoendelea mnyukano baina ya Waziri Gwajima, waziri wa afya, na mbunge wa Kawe Askofu Gwajima, lakini pia upande wa pili kwamba Gwajima ni kama anapambana na serikali. Kauli yake kwamba chanjo zimekuja kama ni sehemu ya biashara, kwamba serikali kupitia Rais Samia Suluhu Hassan imepokea kiasi cha fedha ambacho ndicho kinachopelekea labda kuhimiza chanjo na kwamba labda wataonekana baadhi ya watu wakiwepo watu maarufu watajitokeza kwa ajili ya kuchanja na kuhimiza chanjo, lakini huo ni mradi. Kabla ya kutoa msimamo wa chama kuhusiana na kadhia hii, labda nimweleze kwanza Gwajima kadri ninavyomfahamu mimi Askofu Gwajima. Kwangu mimi Gwajima namweza kumdescribe kwa maelezo yafuatayo kwamba Askofu Gwajima ni kiongozi wa kiroho kama ambavyo anafahamika kwamba ni mchungaji, lakini ni kiongozi ambaye ana rekodi ya kujenga mazoea ya kutoa kauli ambazo zinakosa kuaminika. Maana yake ni kwamba ni mtu anayeweza kutoa kauli leo akatoa kauli kinyume chake kesho, na haoni haya kuweza kuyakanyaga yale matamshi yake au kula matapishi yake kama tunavyosema katika lugha ya kawaida. Naweza nikatoa mifano michache. Wakati tukielekea kwenye uchaguzi wa 2015, Askofu Gwajima aliamua baada ya Lowassa kutoka CCM akaamua kuunga zile harakati za kupambana ili kumwezesha labda Lowassa awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wakati Lowassa mwenyewe akiwa hahubiri udini wala hahamasishi watu kuingia Ikulu kwa kutumia mgongo wa dini, Gwajima alijitokeza hadharani akisema kwamba Lowassa akishakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi itamchukua wiki 2 tu kuhakikisha kwamba misikiti yote nchini inageuka kuwa Sunday schools. Huu ni msimamo ambao uliwachefua Waislamu, ulidhihirisha chuki za kidini ambazo walikuwa nazo Gwajima. Lakini Gwajima huyu pia amesikika akizungumza kuhusiana na Waislamu kwa ujumla, wakati ule mashehe wa Uamsho akiwazungumza vibaya na akizungumzia habari za majini na mashetani kama ni vitu muhimu sana katika ibada au imani ya Kiislamu, na hatimaye hata Mungu wa Waislamu ni Mungu anaohusiana na majini. Lakini Gwajima huyu alipokuwa akielekea katika uchaguzi wa Kawe akiwa anagombea sasa kuwa mbunge wa Kawe, ndio aliyejitokeza na kuwapamba Waislamu kwamba ni ndugu zake, ni marafiki zake, amezaa nao na kwa kweli anafanya mambo mengi sana kwa kuwategemea Waislamu. Na baadaye hatukuona ajabu kumwona Gwajima tena akijitokeza na kutamka yale maneno aliyoyatamka ya kuonyesha anawatetea mashehe wa Uamsho mara baada ya kudhihiri katika jamii ya Watanzania kwamba muda mfupi mashehe wa Uamsho wangeweza kutoka gerezani. Lakini ni huyu Gwajima ambaye aliwahi kujitokeza hadharani na kufanya mnyukano mkubwa sana kati yake na serikali ya CCM. Wakati ule kwanza ilikuwa ni mnyukano baina yake yeye na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Nadhani tunafahamu chimbuko la lile jina la utani au la kupanga, sijui ukweli wake, jina la Bashite, lakini lilianzia katika mazingira kama hayo. Hakuna aliyetaraji kwamba baadaye Gwajima angeweza kutoka katika upinzani na hatimaye kuwa mwana CCM, sio mwana CCM tu, bali mwana CCM anayeweza kujitokeza hadharani sasa akapigania Chama cha Mapinduzi na akakitangaza kwa sera zake na namna ambayo tunamuona Gwajima wa leo ukimlinganisha na Gwajima wa miaka 3 4 iliyopita. Lakini Gwajima huyu tunamuona katika zoezi la wizi wa kura, katika vielelezo vya wizi wa kura katika uchaguzi wa mwaka 2020, moja katika maeneo ambayo wizi wa kura ulikuwa wa hadharani ni zile kura feki ambazo zilikamatwa na kurushwa hadharani katika jimbo la Kawe zikimuhusu Gwajima. Kwa hiyo naweza nikamuelezea Gwajima katika sura hii ambayo naweza nikamuelezea. Lakini pamoja na mapungufu haya, huwa tuna kauli ya msingi sana kwenye jamii kwamba kichaa asikilizwe, kwamba huwa hatumpuuzi kichaa, tunamsikiliza anachokiongea, kwa sababu kichaa huyu inawezekana wakati akili zinamrudia ndio akatuambia kwamba kuna mtoto kamkuta ametupwa jalalani. Kwa hiyo kwa kumsikiliza kichaa inaweza ikawa ni sababu ya kwenda kumkomboa mtoto ambaye kwa wakati huo anaweza akawa yupo gerezani. Sasa Gwajima ametamka kwamba chanjo kwanza yeye haikubali. Swala la Gwajima kutoikubali chanjo au mtu mwingine yeyote kuikubali chanjo si kauli ambayo tunataka kwenda nayo hewani, kwa sababu tunafahamu kwamba hata msimamo wa chama cha wananchi CUF juu ya kupambana na korona, tumesisitiza njia za kitaalamu zitumike katika kupambana na korona. Tulitoa matamko mbalimbali tangu wakati wa uhai wa Rais Magufuli kwamba tusitoke hadharani na kukataa chanjo au kukubali chanjo. Badala yake ni kwamba zao la kukubali au kukataa chanjo liwe ni zao la utafiti. Tulitoa wito kwamba ipatikane timu ya wataalamu ambayo itafanya utafiti, itaangalia cost benefit analysis, kwamba faida na hasara zitawekwa kwenye mizani ili tuone kwa kuchanja tunaweza tukapata faida zipi na kwa kutochanja tunaweza tukapata hasara zipi, na kinyume chake kwa kutochanja tunaweza tukaepuka madhara yapi? Na baada ya Rais Magufuli kufariki ndicho kikapelekea kwamba Rais Samia Suluhu Hassan, moja katika mambo aliyoyachukua kutoka kwenye matamko mbalimbali ya chama cha wananchi CUF ni kuamua kuunda tume ya wataalam kwa ajili ya kufanya tafiti. Chanjo zimepatikana, chanjo zimekuja. Ni jukumu la wale wote ambao wana taarifa kuhusu chanjo hizi, taarifa sahihi kuhusu chanjo, ziwe nzuri au mbaya, kutoka hadharani kwa ajili ya kuielimisha jamii juu ya uzuri wa hizi chanjo, lakini kama kuna wanaojua ubaya wake, basi iwe pia kwa vielelezo vya kiutafiti na si vinginevyo. Kwa hiyo serikali imeamua kuruhusu chanjo, na kabla ya serikali kuruhusu chanjo na kuzindua chanjo, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Haruna Lipumba alikuwa ni Mtanzania wa kwanza kuchanja hadharani na kuieleza jamii ya wanadamu kwamba yeye amechanja, japokuwa yeye hakuchanja hii Johnson Johnson ambayo imekuja Tanzania. Yeye amechanja kwa kutumia ile chanjo ya AstraZeneca ambayo imetolewa na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo tunaamini kwanza yeye si mmoja katika hawa wanaowataja Gwajima, kwa sababu hata chanjo ambayo yeye ameitumia kuchanja na anayoitangaza haihusiani na hii Johnson Johnson. Lakini takwimu za kidunia zinaonyesha kwamba chanjo ya Johnson Johnson ambayo Watanzania tumeipokea ni chanjo ambayo imejaribiwa kwa watu zaidi ya milioni 13 kama ni watu wa majaribio waliochanjwa mwanzoni, na katika hao watu milioni 13 ni watu 6 tu walioripotiwa kupata madhara kutokana na chanjo hii. Ukiiweka hii katika asilimia, basi utatumia tarakimu 4 za mwanzo kabla ya kukutana na namba isiyokuwa sifuri. Kwa hiyo ni namba ndogo, inaweza kusema kwamba ni 0% waliokumbwa na madhara na 100% ambao wamo katika salama katika wale milioni 13 ambao walipata chanjo. Nini msimamo wetu kwenye hizi kauli zinazotolewa? Bado tunasema masuala yote yanayohusiana na korona yaendeshwe kitaalamu. Kauli ya Gwajima kwamba kuna chanjo feki zimekuja Tanzania, ni jukumu sasa la serikali kutopambana na Gwajima, bali kuihakikishia jamii ya Watanzania kwa kutumia wataalamu kwamba chanjo ile ifanyiwe majaribio, ipimwe na hatimaye Watanzania wahakikishiwe kwamba chanjo iliyokuja Tanzania ni salama na wala haijachanganywa chanjo salama pamoja na hiyo chanjo inayoitwa feki. Kuhusu Gwajima, taratibu za kisheria zifuatwe. Amesema dhidi ya serikali. Kwa hiyo kama amesema dhidi ya serikali, anapaswa kuthibitisha yale maneno yake. Kwa sababu tukiacha tu katika jamii mtu anaweza akatoka hadharani akatamka lolote hata dhidi ya mipango mikubwa kama hii. Maana yake zaidi ya kutengeneza kutoaminiana, inatengeneza taharuki katika jamii. Tayari watu wameshachanjwa sasa hivi na wanaambiwa kuna maandishi yanaenea katika mitandao ya kijamii inayoambia kwamba baada ya miaka 2 watu watakufa. Kuna uwezekano wa kuzalisha watu watakaougua na kufa kwa sababu ya hofu tu, kwa sababu za kisaikolojia. Kwa hiyo lazima mtu kama Gwajima aweze kupelekwa katika vyombo vya kisheria, ahojiwe, aweze kuthibitisha madai yake. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo mtu yeyote anaweza akatoka hadharani akatamka neno lolote.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dari Kaboma.
Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.